Alright. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Niruhusu basi, ikiwa ni siku ya Friday, tunapomalizia wiki itakuwa tunaendeleza, sitamalizia leo msururo huu, ni kama ni msururo mrefu, lakini haja yangu sio kumalizia, ila tuweze kujifunza. Nashukuru kwa jumbe zenu ambazo nimeweza kupata, watu wakisema Victor, hakika umenifungua macho hapa, nimeelewa hili na nashukuru Mungu. Yote hayo sifa na utukufu ni kwake Jehova. Kwa hivyo Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo, na tuzidi kusemezana. Tumekuwa tukiongea kuhusu tithe and offering, na ili Mungu aliliweka moyoni wakati ambapo kulikuwa na habari ambazo zatembea. Nakumbuka wakati mmoja, si kitambo sana, kuna ndugu mmoja ambaye sitamtaja jina, alifika mahali na akaniambia, unajua Pastor so and so? Nikamwambia hapana. Akaniambia, amekuwa kitrend. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia huyu anaongea kuhusu against mambo ya tithe. Na of course kumekuwa na story ya kusema tithe ni Old Testament na kadhalika. Na ndiposa basi nikawa nachukua muda, nimekujuza kuanzia pale mwanzo katika utangulizi, nikakujuza kuhusiana na vile ambavyo tithe si ya Old Testament, tithe ni ya nyakati zote. Kwa hivyo in fact ilikuwa katika the last book, the second last chapter of Old Testament, na akisema kwamba nirudieni mimi kwa zaka na fungu la kumi, kwa zaka na matoleo, yani tithe and offering. Kwa hivyo Mungu akisema tumrudie hivyo, inamaanisha kwamba tunamrudia wapi? Maana kama amesema hivyo basi yafaa tumrudie tu kama tumeweza? Hapana, ni katika New Testament. Kwa hivyo New Testament, Matthew 23:23 tukapata kutambua kwamba tusiwe na unafiki wa kufuata sheria upande mmoja na upande mwingine tukakosa kufuata. Tukawa naambiwa kwamba yale ambayo tulipewa, sheria ambazo tulipewa kitambo tuzifuate, na hata hizo mpya tuzifuate. Kwa hivyo in short, tufuate Old Testament na tufuate pia New Testament zote kwa pamoja, kama vile basi maandiko yanavyosema. Kwa hivyo soma pale Matthew 23:23 utapata pale kwa kirefu zaidi. Ni recap tu na kupa pale. Na hapo jana tukaweza kujifunza kuhusiana na mojawapo wa baraka ama benefits ama blessings za utoaji wa fungu la kumi. Of course ziko nyingi, nitakuwa naangazia mdogo mdogo tu kadri na vile muda utakavyoturuhusu tupate yote. Ndio usifike mahali isiwe lawama kwangu, usikose kutoa kwa sababu labda hujajua, hujajifunza. Usilaumu hata mchungaji wako maybe hajafunza, lakini Mungu amekupa nafasi usikize hapa ndio uweze kuwa mwaminifu katika upande huo. No, make sure unatoa kwa uaminifu. Tulijifunza mengi, lakini tukajifunza jana kwamba utoaji wa sadaka kwa uaminifu watuleta karibu na Mungu, kwa sababu number one, haujamuibia Mungu; number two, hujadanganya. Kwa sababu hujaiba, hujadanganya, then pia na kumove closer to God. Number two, tulijifunza hapo jana kwamba wakati ambapo, of course still at the same point, kwamba wakati ambapo unatoa zaka na fungu la kumi kwa uaminifu inakuleta karibu na Mungu. Kivipi? Inakuondoa kile kiburi. Unatambua kwamba vile nilivyo navyo si kwa kujipanga kwangu na si kwa masomo yangu, bali ni Mungu ambaye ameniwezesha. Kwa hivyo basi inatusaidia hivyo. Kwa hivyo popote pale ulipo, natumai basi tulipata hayo. Hiyo ni recap tu kidogo ili tupate kuendeleza, maana tuko katika msururo huu. Naam. Kwa hivyo basi kwako wewe ambao unajiunga nasi leo, bila shaka ningependa kusihi kwamba iwapo ungependa kusemezana nami tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo for prayers. Unataka tuombe pale kwa moja ama una swali, feel free. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Vile vile pia waweza semezana nami pale kwenye mtandao huu. Chini ya video hii kuna comment section, lakini kwanza kabisa na kuomba kwamba uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Kwa hivyo unafinya subscribe, then in case uambie sign in na sign in na Gmail account yako, then kuna notification bell iko hapa kando, just click pale, alafu hapa juu kuna link, just copy and share, na hapa chini kuna comment section, weka comment yako pale. Ukiweza pia click, kuna alama ya dole hapa chini, thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo click pale na Mungu akutende wema. Naam, niruhusu tupate kuendeleza pale tunaposoma leo. Nimekuja nimejihami, niko na Biblia yangu ya Kiswahili na leo niko na ya Kiingereza. Niruhusu nisome kwa leo, nisome hii ya Kiingereza. Na Biblia hapa nono kweli ya miaka zile, lakini ya Kiingereza. Naam, yasema hivi, the original King James Version yasema vipi katika kitabu cha Malachi sura ya 3 kuanzia mstari wa 6. Niruhusu tuanzie pale katika mstari wa 6. Biblia yasema kwamba For I am the Lord, I change not. Therefore you sons of Jacob are not consumed. Naam, kwa hivyo basi kama Mungu angebadilika kwa sababu ya tabia zetu, then tungekuwa consumed. Kwa hivyo yeye hajabadilika, ndio hatujakuwa consumed. Naam, even from the days of your fathers You are gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, says the Lord of hosts. But you say, wherein shall we return? Ni wapi? Anasema tumrudie na ataturudia tu. Hana shida ya kuturudia. Kwa hivyo ni sisi ambao tulimwacha, lakini tukimrudia ataturudia tu. Now verse 8, will a man rob God? Wakati tunauliza maswali. Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed thee? In tithe and offerings. In tithe and offerings. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring all the tithe into the storehouse, that there may be meat in my house, and prove me now herewith, says the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, and there shall not be room enough to receive it. Wacha nifike tu pale. Wacha nifike pale. Now, naposoma pale, of course, Biblia imeanza pale kwa kusema kwamba now, jambo la pili ambalo ningependa tuweze kuliangalia kwa siku hii ya leo. Number one, unapata kwamba amesema kwamba tunapoleta, of course, kuna unapokuja utoe matoleo yako, na hisi kwanza na hili. Naam. Na hisi kwanza na hili. Hili katika mstari huu wa 8, okay, mstari wa 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Kwa hivyo Biblia inasema vipi? Inasema kwamba faida mojawapo, baraka ama faida ama wacha nitumie neno baraka. Baraka za mtoaji wa fungu la kumi ni kwamba hii laana haitakufuata. Si kwamba Mungu amesema I will curse you for not bringing the whole tithe to the house of the Lord. Hajasema kwamba I will curse you. Anasema kwamba you are cursed. Wakati unapokosa kutoa tithe na offering, wakati unapotoa na tithe, unapotoa na si kamilifu, unaiba. Wakati unapokuwa mwizi upande huu, kwa hivyo unakuwa robber. When you become a robber, then kila ambacho Biblia inasema pale ni kwamba wakati umekuwa mwizi, you are cursed. In short, hajasema I will curse you. Nataka tuelewe hii jambo hili kwamba you are cursed ni kumaanisha si kwamba ni Mungu amekulaani, ni mwenyewe umejitafutia laana. Wacha nieleze kidogo tu, napenda kueleza kwa mfano ambao tutaelewa, ndio angalau upate kunielewa vizuri. Naam. Ukifika mahali, kuna wakati ambapo unaweza ukamkosea mzazi wako. For instance, amekupatia pesa, amekutuma na pesa mahali fulani, alafu wewe kile ambacho unafanya, hizo pesa unachukua unapeleka kwa anasa, unaenda kutumia kwa ulevi na shughuli za kwako. Alafu ukirudi nyumbani unarudi na uongo, unasema oh, nimeibiwa, nimefanyiwa hivi. Unatumia uongo, unasema. Baada ya kusema nimeibiwa, huyo ni mzazi, mtu mzima ambaye anakushinda umri, alafu anakubali, anasema oh, pole mwanangu. Maybe hata unaweza kuwa umejigoragora kidogo, unasema nimeumia, pole mwanangu. Alafu pole pole akifanya uchunguzi akuja kugundua kwamba ulimdanganya. Amekutuma, umeiba pesa, alafu baada ya kuiba ukakuja ukamdanganya, akafikiria ni kweli, alafu baada ya kufikiria, then later on akuja kutambua kweli kwamba ulimdanganya. Do you know what will happen as a mother or as a father? I don't think atasema kwamba of course kuna wale wanaweza, lakini sidhani kwamba, wacha chukulie tu hivi kwamba hatafika mahali aseme oh, so and so nimekulaani, mbona ulikula pesa yangu? Ni mzazi wako. Atauliza kweli. Kwa lugha ya kwangu, Greek, kuna Greek moja anasema hene unarakunzi vira, yani ni kweli kabisa unaweza niibia, ni kweli kabisa unaweza nidanganya mtoto wangu, mtoto wangu unaweza nifanyia hivyo. Yani yeye kusema hivyo si kwamba amekulaani, Ni laana ulijitafutia mwenyewe. Laana yenyewe inakutafuta na kukujia, kwa sababu si mzazi amekulaani, Ni wewe mwenyewe umefanya hayo makosa. Na si kwamba ametamka, amesikia tu uchungu. Kule kusikia uchungu is curse, a curse enough. Unafika mahali ambapo mchungaji ameenda, amekuchukua, amekupata mahali unateseka, maybe amekutoa kwa streets, amekuchukua kama mtoto wake, amekulea, amekaa na wewe, amekuwa both mzazi wako na pia mchungaji wako. Alafu unafika mahali wakati umepata kazi, unamdharau. Alafu anasikia kwa watu wengine ulikuwa unaongea vibaya kumhusu. Huyo mchungaji hahitaji kuongea kitu. Sema, mimi ambaye nimekulea, unakumbuka pahali nilikutoa? Anaposema tu hivyo, si kwamba anasema ulaaniwe, Lakini ni laana umejitafutia mwenyewe. Vile vile kama Biblia hapa inavyosema, vile ambavyo nimesoma pale katika mstari wake wa 9, you are cursed.
Wacha nisome mstari wa 9 kwa Kiswahili leo na Biblia zote, kwa hivyo niruhusu tu ni compare ndio tupate kuelewa kwa pamoja. Not I will curse you, you are cursed. Mwenyewe umeshalaaniwa. Wacha nisome mstari wa 9. Sema nyinyi ni okay, yes, verse 9. Nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa. Yaani hapa inaongeza mpaka taifa lenu lote mmelaaniwa. Si kwamba mtalaaniwa, si kwamba nitawalaani. Mmelaaniwa. Already you are cursed. Watu ambao mnaiba. Unajua kuiba, unaposoma kuhusiana na swala hili la kuiba, of course iko katika mstari wake mstari wake wa 9 tutapata pale kwa kirefu, lakini basi niruhusu tu tusome Zakaria, kitabu cha Zakaria kwa wale ambao penda Biblia pale. Zakaria inaongea kuhusiana na kwa yule ambaye basi anapenda najua Biblia, acha nisome tu Zakaria sura yake ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4, chapter 5. Zakaria chapter 5, niruhusu nisome tu pale. Kwa muda wetu, muda uko sawa, ni sawa, muda uko sawa. Zakaria chapter 5 verse 2 to verse 4. Biblia inasema kwamba yule malaika akaniuliza, unaona nini? Nami of course niko pale, yes, Zakaria, not pale, yes, Zakaria 5 from verse 3, verse 2, yes. Yule malaika akaniuliza, unaona nini? Nami nikamjibu, ninaona kitabu kinaruka angani, urefu wake ni mita 9 na upana wake ni mita 4.5. Mstari wa 3 hapo nilikuwa nataka. Basi yeye akaniambia, ndani ya kitabu hicho kumeandikwa laana ambayo itaikumba nchi nzima. Upande mmoja imeandikwa kwamba wezi wote watafukuzwa nchini, na upande mwingine imeandikwa kwamba wote wenye kuapa uongo kadhalika watafanyiwa vivyo hivyo. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema kuwa yeye mwenyewe ataipeleka laana hiyo, itapenya kila nyumba ya mwizi na kila nyumba ya mwenye kuapa uongo kwa kutumia jina lake. Itakaa humo na kuteketeza nyumba hiyo yote, mbao na mawe. Yaani laana inakaa hapo mpaka iteketeze nyumba yote, mpaka mbao, hata iwe nyumba ya mawe inateketea. Laana mwizi. Kwa hivyo unapoiba, laana mwizi ndio hii. Wacha kwa Kiingereza inaweka vizuri. Acha nirudi pale. Leo wacha nikuwe mwalimu wa neno kidogo kwa leo tupate kuelewana vizuri, si ndio? Kwa hivyo nashukuru Mungu. Zechariah chapter 5, wacha nisome tu kwa verse 3 and 4 kwa ajili ya muda. Then said unto me, this is the curse that goes forth over the face of the whole earth. For everyone that stealeth. Yeyote ambaye anaiba. Unasikia tumeongea kuhusu mwizi wa sadaka, wa tithe na offering. Kwa hivyo unapoiba, Biblia inaongea kuhusu wezi. Wezi lao ni yepi? For those who shall steal, utapata kwamba laana ni yao, watalaniwa. But for everyone that steals shall be cut off as on this side according to it, and everyone that swears shall be cut off. Anayeapa kwa uongo shall be cut off as that side according to it. Verse 4, Yesu asema, I will bring it forth, says the Lord of hosts, and it shall enter into the house of the thief and into the house of him that swears falsely by my name, and it shall remain in the midst of his house, and shall consume it with the timber thereof and the stones thereof. Yani nini hiyo? Laana. Kwa hivyo unapotoa fungu la kumi unakuwa umeondokea hiyo laana. Lakini laana nasema laana ya mwizi, laana watu ambao wanaiba ni hii kulingana na maandiko kwamba Mungu anasema laana hii atahakikisha kwamba imekaa kwa nyumba ya huyo mwizi, imemkula, inakukula wewe. Hiyo laana inakukula kiasi kwamba unafika mahali mpaka mbao, yani inakukula, inakumaliza, inakumaliza mpaka inaharibu, mpaka inachoma mpaka mbao, mpaka hata mawe. Ukijenga nyumba yako kwa mawe unasema mimi niko safe, mimi sijajenga nyumba na mbao, nimejenga kwa mawe. Hata mawe kai, laana inakula mpaka mawe. Ushaiona mtu ambaye alifika mahali, semi wote ambao wamepitia hiyo lakini wamefanya hivyo, lakini kuna mfano tu unapata mtu ambaye alikuwa ni mtu tajiri, mtu ambaye alikuwa ni mtu hashikiki, lakini all of a sudden akafika mahali Hiyo utajiri yote, vitu vyote vikapotelea pote, akabaki kitu ambacho unaweza sema kwamba alikuwa na gari kwa hiyo boma. Unapata labda rim ya gari ya kitambo iko hapo, ama ni rim ya baiskeli ilibaki hapo, ama ni steering, ile steering wheel kilivunjika kabaki hapo. Yani ki something tu kimebaki pale kuonyesha, ama kimabati cha gari kilibaki hapo kikamea nyasi. Ndio ishara kwamba alishaikuwa na gari, alishaikuwa tajiri kwa wakati fulani. Kwa hivyo napoangalia pale napata kuona kwamba unajua ni vitu ambavyo vinafanyika. Unapata kwamba vitu vimekulika, amefika mahala ambapo hata chakula kukula inabidi asaidiwe. Laana ya wezi. Kwa hivyo please achana na wizi. Especially naongea kuhusu sasa wizi wa fungu la kumi na sadaka. Unapoiba pale then unapata laana inakufuata. Kwa hivyo unapokuwa mwaminifu then baraka zinafanya nini? Zinakusaidia, unaepukana na laana na kuepusha na laana ya wezi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maana unakuiba kwa yule ambaye anajiunga nasi, kuiba ni vipi? Wakati ambapo unaenda unachukua, maana Biblia inasema kwamba pay the whole tithe. Lakini wewe hutaki kulipa tithe. In fact ukienda pale unadanganya, amesema mmenidanganya, mmeniibia. Number 1, unakula tithe unakataa kutoa. Number 2, hata ukitoa utoi fungu la 10, unatoa fungu la 5, which is not kulingana na maandiko. Kwa hivyo unaiba, unadanganya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi napomalizia pale katika kifungu hiki pale ambapo tulisoma, mpendwa msikilizaji, katika Malachi mstari wake wa 8 nafikiria ama ni wa 9. Biblia inasema kwamba nyinyi na taifa lenu lote mmelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Kwa hivyo mnapomdanganya watu waongo na wezi, basi unapata kwamba Biblia inasema mmelaaniwa. Na ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie kwamba wakati unapotoa tithe, that tithing breaks that curse. Unabaki uko sawa na Mungu. Mungu akusaidie tupate kuendeleza zaidi hapo siku ya Jumatatu. Lakini katika yote jua kwamba wakati unapotoa fungu la kumi, it breaks that curse. Inavunja hiyo laana. Laana ambayo inaweza ikakukula. Ukirudi katika kitabu cha Zakaria anasema kwamba itakula. Mungu mwenyewe anaahidi ataache kakae kwa nyumba yako mpaka kule. Ushaiona mtu ambaye tithe umekosa kutoa, alafu wakati unakosa kutoa tithe unafika mahali ambapo unapata na spend zaidi. Kuna mmoja alisema alikosa kutoa, alafu amechukua pesa tithe ameenda akanunulia nini? Akanunulia nguo. Wakati alikuwa anapiga pasi, pasi ikaichoma, ikaenda, nguo yenyewe ikaenda, na saizi amekosa kutoa tithe, anahukumika ndani mwake. Yaani unapata tu kuna vitu fulani, malaana fulani za kufuata. Unaenda unanunua shamba, ukinunua shamba unagundua kumbe ilikuwa ni shamba la uongo. Kilaana kinakufuata. Mungu atusaidie kwamba tuweze kutoa kwa uaminifu na ivunje hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Tuendeleze zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake. Ni sio kesho, hapo siku ya Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. God bless you. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa kusemezana nami pale, labda una swali, jambo lolote, bila shaka unaweza ukanipigia simu kupitia kwa nambari 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Na zaidi pia waweza make sure umesubscribe hapo kabla uondoke. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nambari ni 0722 24 39 49, na hapa make sure umesubscribe na Mungu akubariki. Tuendeleze zaidi wakati ujao panapo majaliwa. Kumbuka, utoaji wa fungu la kumi kwa uaminifu na sadaka inavunja laana. Kivipi? Mengi zaidi unayapata. God bless you. I love you all. Bye bye.